Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Master J mwana HAS-BLLION ni moja kati ya maproducer wakubwa wazito kwa Tanzania, maarufu at the same time, lakini Master J pia naye ametupa message na ujumbe ambao kwa namna moja ama nyingine hautofautiani sana na yale ambayo yamemkuta mtoto wa P-Funk Majani, namzungumzia mrembo Paula wa Kajala. Sasa kwa wale ambao amepata nafasi kabisa kuingia mitandaoni, najua 100% lazima watakuwa wamekutana na ujumbe huu, lakini kama hawajapata nafasi ya kuweza kukutana na ujumbe huu, unaweza pia ukajua ni kitu gani ambacho kimeweza kujitokeza kwenye mitandao ya kijamii siku mbili tatu ambazo zimepita. Basi kwa kila ambacho pia kimejitokeza kwao, huenda ikawa ni sehemu mojawapo ya kitu ambacho kimeleta pigo kwa namna moja ama nyingine. Mimi naweza nikasema kwamba pia kwa kila ambacho Master J amekiandika, kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kuweza kukifahamu, inawezekana kabisa wazazi wengine ambao wana watoto wa kike wakawa wanaogopa hii hali ambayo inaendelea. Miss Billion niko naye leo na tuko tayari pia kusogeza kwenye hiki ambacho kimejitokeza, lakini kabla sijaenda mbali sana, ningetamani kusikia kwa upande wake hiki ambacho Master J amekiandika na hivi ambavyo vimejitokeza siku mbili tatu ambazo zimepita, nini take yake?
Ujumbe huu, ujumbe wa Master J,
Ndio.
yani siutofautishi sana na ujumbe wa Roma Zimbabwe.
Roma Zimbabwe. Ah, okay. Ujumbe gani wa Roma?
Unajua Roma aliwahi kuandika, imagine Roma na mtoto wake yule wa kike ana miaka kama 3 sijui mingapi, sijui hata kama 3 imefika.
Yeah, kakubwa kidogo kanaanza kukua kuwa.
Kadogo dogo, yani miaka 3 sijui mingapi.
Ni kadogo kanaanza kukua kuwa.
Akasema sitaki kuamini kama hii 2025 katakuwa ni kapisi kali ka mtu.
Alitania eti kabisa kakari kamtu.
Sio tu kutania, yani alikuwa kwenye ile situation ya kufikiria like da inakuwaje hapa.
Alitania. Nini kitaendelea?
Unajua ehe. Na especially kwa wababa nadhani huwa wanapata hard time kama wamama wanavyopata hard time kwenye watoto wao wa kiume.
Eh?
Ehe.
Eh bwana.
Mtoto wa kiume mama yuko radhi akae na mtoto wake wa kiume, yani akienda mbali anaona kama da, mbona kama kuna kitu kimemiss. At least angekuwepo hapa tungekuwa tunapigizana kelele.
Sasa
Sasa ndicho
hivi pale unaposikia mama anasema toka hapa Bakari, hebu toka hapa, alivyokuwa anafukuza mtoto anamwambia unanisumbua, si utoke.
hamaanishi. Hamaanishi. Hamaanishi, na ndio maana akiondoka ni dakika haipiti hata dakika 2.
Ana miss. Ana miss.
Tayari akili yake ina click na kuona like kwani nimefanya hivi?
Kuna gepu.
Kwa nini nimefanya hivi? Anaanza kutafuta watu wakafanya nini, wakamuite kama ni mtoto wa kuitwa. Kwa hiyo kwa kitendo alichokifanya Master J, nadhani anajiandaa.
Ndio, anajiandaa na nini? Anajiandaa.
Anajiandaa na lolote lile. Kwa sababu gani?
Ambaye anaweza ikajitokeza.
Miongoni mwa watu wenye bahati mbaya au wenye bahati kubwa ni Master J.
Nzuri, yeah.
Kwa sababu gani? Ana watoto wote wa kike. Sasa unaweza ukae.
Hivi ni bahati mbaya ama nzuri?
Ndio maana nikasema miongoni mwa watu wenye bahati mbaya na miongoni mwa watu wenye bahati nini nzuri ni Master J.
Nzuri.
Kwa sababu ana watoto wote wa kike.
Wa kike. Noma.
Watoto wote wa kike.
Wa kike.
Tunawafahamu wangapi?
Ni mimi nahisi ni watatu.
Nahisi mimi mwenyewe pia nafahamu watatu. Kwa hiyo
By the way, ulifanya naye exclusive interview bwana.
ya
Nakumbuka ilikuwa ni sema mlipiga.
Serena tulipiga nini?
Mlipiga vitamu by that time.
Ilikuwa ni Serena, yes. Na alisema ana watoto watatu wa kike na anawapenda sana watoto wake, and I can say kwa hii caption
Ndio. Nimeona huyo mtoto ni mkubwa.
au na ushaingia hapa.
Ni hapo. Nimesema ni mkubwa.
Mkubwa anatosha.
Ni nahisi ni zaidi ya miaka 18 huenda.
Huyu ni mkubwa.
Anaweza kama amepita 18.
Nahisi wa pili wa Master J na yeye atakuwa ameshapita 18.
Master J ana umri gani?
Wewe kwani umeanza kumsikia Master J mwaka gani? Tuanze na hapo. Master J ameanza kuhiti tangu enzi hizo.
Anaweza kawa alianza akiwa mtoto, maana Master J bado anaonekana anaripa.
Wapi?
Yaani anaonekana bado ni kijana fulani hivi.
Analipa. Basi nahisi maisha labda yanamtreat vizuri.
Anaishi vizuri.
Sio kwamba maisha anayatreat vizuri, maisha yamempa favor, yes.
Yanamtreat. Du.
Maisha yanamtreat vizuri Master J.
Hilo ni noma.
Sio kama sisi yanavyotugonga gonga.
Basi hiyo ni noma sana. Hebu huyo mrembo ni hebu tuone ni wa kwanza ama ni wa pili kwa jinsi alivyoandika.
Ni first born amesema.
The first born. Hebu nimuone kwa mara nyingine maana huyo mtoto bwana
Si useme tu, mbona hapo pako wazi, unaongea tu bwana, afu watu tunarusha mawe kwa nanili, kwa Master J.
ni mkubwa kweli, nimekubali ni mkubwa.
Tunatuma barua nini, tunasema bwana kuna kijana huku yuko vizuri, amekolea huku, inakuwaje?
Bwana. Bwana. Unajua Master J mimi mwanzoni nilikuwa namuona
Kama
yani sometimes kumpa shikamoo mpaka nifikirie. Lakini kwa hii hali nahisi nitaongeza ukaribu.
utakuwa au jamani.
Haki ya Mungu kwa hii hali. Alafu huyu binti Master J mke wake sijajua, simjui vizuri.
Mimi namfahamu.
Unamfahamu mke wa Master J? Najiuliza sijui ni Mbongo, sijui ni nje ya Bongo anaishi.
Mama watoto wake. Yupo, lakini sijajua kwa sasa hivi. Lakini nakumbuka hata last time nafanya interview na Master J alikuwepo pia.
Oh.
Hebu unapoteza concentration hapa, unakaa unaangalia picha.
Unajua ni kwa nini? Najua pia wana HAS-BILLION wanazitazama hizi picha. Ni sehemu za picha ambazo najua yani yeyote yule akizitazama anaweza akajua kwamba Master J ni mkubwa. Nasema hivyo kwa sababu moja, nimeenda kwenye akaunti yake na kuweza kusoma, ikabidi nimtafute pia huyu binti nisome komenti zake, amemtagi kabisa bila woga wote ule. Nikasoma komenti zake, nikapitia huku pote, nikamwangalia pia na last born wao, nimegundua Master J ni mkubwa. Ni mkubwa tofauti na vile ambavyo huwa tunamuona na kupiga naye story. Umeona eh? Hebu nisomee kwanza ujumbe ambao Master J ameuandika, halafu pia wana HAS-BILLION tuwapeleke kwenye familia ya Master J.
Master JTZ yeye amekuja akasema wazazi tunatapatapa huku Bongo na joto. First born anachezea barafu chuo Mamtoni.
Yeah. Oh. Bwana.
Akawa amemtagi pale ati Nur K, Nur K, Nur.
Master J amejimwamba fai.
Raha ya kuwa baba hiyo. Akawa ameweka hashtag raha ya kuwa baba.
Ameandika na hivyo. Basi ni noma sana. Anafurahia, ana enjoy maisha.
Ana enjoy.
Ndio maana nimesema miongoni mwa watu wenye bahati sana, basi na yeye ana enjoy uwepo wa hao watoto.
Alafu ujue kuna mimi nasoma hapa lakini napitia pitia vinanili vi comment hapa.
Ndio. Comment.
Kuna comment moja tu nimekutana naye eti anakuambia hakikisha umemblock yule chui wa W kila sehemu.
Asije akajikuta ameingia huko.
Asije akajikuta na akacheka sana, lakini Master J alikuja akamwambia mashetani yapo tu, Mungu atasaidia.
Noma. Noma sana.
Unataka zingine nikuongeze?
Bwana, kama unaweza kusoma mbili tatu tuone. By the way, nimeipenda hiyo familia kiukweli.
Hadija Mwanamboka, nadhani wengi tunamfahamu mama yetu huyu, amekuja akasema jamani, Nuru masha Allah. Lakini
Ndio.
Ngota anasema Master J ana vyuma alafu vinajitambua. Big up bro. Watoto kazaneni hivyo hivyo, msimwangushe baba yenu, mumshike mkono baadaye.
Yeah, sure.
Hongera baba kijana.
Baba kijana. Kuna raha ya kupata mtoto ukiwa mdogo.
Yes, da master, hata ukiwa na Da master, hata ukiwa na mguu wa kuku hamna shida.
Ndio.
We niambie tu mahari shingapi nianze kutanguliza maruva, kitenge cha nani sijui mseku na wari.
Ajiandae.
Nadhani huyu ameongea kwa kutumia kabila yao kwa sababu maruva siyajui, lakini kitenge tunafahamu ni nini.
Okay. Ni kitenge si nguo ya kike mnazojifunga funga zile.
Ndo nasema kitenge tunafahamu.
Yeah, okay. Okay, sawa. Bwana Mwana HAS-BILLION ni bwana, tumekuletea wasiwasi kidogo wa Master J, lakini mimi nimefurahishwa na familia ya Master J. Kwa wale ambao walikuwa waifahamu, najua pia itakuwa ni their first time to know this. Yani siku yao ya kwanza kabisa kuweza kuifahamu familia ya Master J.
Lakini kuna mtu hapa alikuja akampa ushauri nanili Master J kwamba anaitwa DJ Arun Tanzania, akasema bro, nilikuwa naomba nikujuze kuwa nina kifaa kinaitwa self detection, kina uwezo wa kudetect kitu hata kama mtu yuko mbali.
Master J. Ndio. Yeah. Ndio.
Naona kitakufaa pia. Alafu napenda nikujulishe hata wale wa Germany Shepherd wamezaliwa wapya. I say ni wakali sana. Kama vipi nikuwekee mmoja kwa ajili ya hapo nyumbani.
No ma.
Nadhani ni kwa ajili ya nani, maana amesema kidogo
Self detection.
Kwa hiyo kwa ajili ya ulinzi, labda kuhofia nini, si unajua eh?
Bwana HAS_BILLION bwana, ni kusisitiza wewe kuendelea kuwa karibu na sisi kwa ajili ya kuzipokea update zingine. Nadhani Miss Billion una habari nyingi ambazo ulisema.
Ambazo nahitaji niwafikishie, lakini kikubwa tu nachotamani kuambia ni kwamba guys, wasisahau kusubscribe channel hii ya HBTV, lakini pia wasisahau pia kubonyeza ile alama ya kengele, kisha kubonyeza yale maandishi ya mwanzo kabisa yaliyoandikwa all notifications, na hapo watakuwa wapo tayari kupata habari zote hata kama ni usiku wa manane. Wewe ukija ukishika simu yako hivi utakutana na kila notification, yani kila list ya habari ambayo itakuwa imepanda.
Yeah. Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.